Vita ya opium, kitu kidogo kilivyoweza kusababisha balaa kwenye tasnia ya biashara, jambo linalogharimu China mpaka leo. Mwanzoni mwa karne ya 18, China iliibuka kama kituo kikubwa ulimwenguni cha bidhaa muhimu duniani kama viungo, nguo za shairi, vyombo vya nyumbani na bidhaa nyingine za kifahari zilizopendelewa sana huko Ulaya. Wakati huo Uingereza na mabeberu wengine wa Ulaya walikuwa wanakusanya tani na matani ya dhahabu kutoka barani Afrika na kuzifanya nchi hizi za Ulaya kuwa tajiri sana kutokana na dhahabu hizo kutoka Afrika, huku wakitumia dhahabu walioikusanya barani Afrika kununulia bidhaa za kifahari huko Uchina. Hatimaye mwishoni mwa karne ya 18, China ilikuwa imeshachukua karibu nusu akiba zote za dhahabu ambazo nchi za Ulaya walikuwa nazo. Hii ni kutokana na dhahabu nyingi zaidi ilikuwa ikihamia China kutoka Ulaya kila siku kwa sababu ya kununua bidhaa za Wachina ambazo raia wengi wa Ulaya walizitaka bidhaa kutoka Uchina kwa ajili ya anasa huko Ulaya. Wazungu walikuwa wajanja sana, huwa hawakubali kushindwa toka zamani. Serikali zao ziligundua kuwa bila kuwa na mkakati maalum wa kuizuia China kudhibiti dhahabu ya dunia, ipo siku China itaibuka kuwa taifa kubwa lenye hifadhi kubwa dhahabu na kuwapiku mataifa ya Ulaya. Hivyo basi, wazungu wakaamua kuanzisha kilimo cha afyun, yani opium. Ikumbukwe kuwa wazungu waliwasoma wa China kuwa ni watu waliopenda sana ulevi mbalimbali. Hivyo njia rahisi ya kuirejesha dhahabu yao ilikuwa ni kuwapelekea kitu ambacho kingewavutia zaidi. Hivyo wakaanzisha kilimo cha afyun opium na kuanza kuipeleka China. Hii afyun opium ni nini? Afyun ni neno la Kiswahili lenye kutokana na lugha ya Kiarabu. Huu mmea kiasili ulianza kulimwa huko Kemet katika Egypt ya sasa. Hiyo ilikuwa ni miaka 4700 iliyopita. Huko Kemeti mmea huu ulitumika kama dawa. Hii afyun inapatikana kutokana na utomvu uliokauka wa maua ya mmea wa mpopi. Jina lake la Kiingereza hufahamika kama opium poppy. Ndani ya mmea huu kuna kemikali mbalimbali ambazo ni kati ya dawa kali kabisa zenye uwezo wa kutuliza maumivu, lakini pia hutumiwa kama ulevi, yaani madawa ya kulevya, maana ndani yake ndio hutolewa madawa ya kulevya kama heroin. Waingereza ndio walioanza kulima mmea wa mpopi na kutengeneza afyun opium kwa wingi katika makoloni yao huko India na kisha kuipeleka China. Walipoona soko lake huko China linakuwa kwa kasi, wakaanza kuisambaza afyun huko China kwa bei ndogo. Kufuatia hatua hiyo, wafanyabiashara kadhaa wa Ulaya wakaanza kupeleka bidhaa ya afyun kwenye soko la Wachina mnamo mwaka wa 1812, na kwa muda mfupi China ikawa soko kubwa la afyun opium, na ndio waliokuwa watumiaji wakubwa wa afyun opium kuliko sehemu nyingine yoyote ile ulimwenguni. Kitendo hiki cha nchi za Ulaya kufanya biashara ya afyun opium kwa wingi huko Uchina, hatimaye China ikawa afyun opium na afyun opium ikawa ndio China. Jambo hili lilipelekea nchi za Ulaya kuanza kuirudisha dhahabu iliyokuwa China kurejea Ulaya. Hii ni kutokana na matumizi makubwa ya afyun opium huko Uchina. Wachina walihitaji afyun opium kwa idadi kubwa, hivyo kulazimika kutoa dhahabu yao kuinunua afyun opium ili iwafae kwa matumizi yao. Kupitia mpango huu, hatimaye wazungu wakafanikisha kuirudisha dhahabu yao Ulaya. Mchezo ukaishia hapo. Kimbembe kingine kikaibuka. Kufuatia kuongezeka kwa matumizi ya afyun opium huko Uchina kulipelekea raia wengi wa China kuharibika, yaani walikuwa mateja kupitia ulevi wa afyun opium. Uzalishaji wao na uchumi wao ulianza kupungua na uchumi wa China ukaanza kuanguka, jambo ambalo halikuwahi kuratibiwa kama uchumi wa China ungeanguka kwa kiasi hicho kufuatia hatua nzuri waliokuwa nayo muda mfupi nyuma. China sasa ikashtuka. Serikali ya China ikaona hasara ya biashara hiyo, kwanza kwa sababu ya hatari kwa afya ya wananchi, pili kwa sababu ya hasara kwa uchumi kutokana na watu kupoteza muda kwa ulevi, na pia gharama za kununua afyun kutoka nje ilikuwa kubwa, ambayo iligharimu China dhahabu nyingi kuiagiza. Kwa bahati mbaya, hatua hii ya serikali ya China kushtuka juu ya madhara ya ulevi huo wa afyun ilikuwa tayari imeshachelewa sana, kwa sababu watu wengi karibia asilimia 87 walikuwa tayari wameshakuwa maraibu, yaani mateja wa afyun opium. Hivyo serikali ya China ilipotaka kulazimisha kupiga marufuku uingizwaji wa matumizi ya ulevi wa afyun, Uingereza ilizuia China kufanya hivyo. China nayo ikagoma kuingiliwa mambo yake ya ndani. Kumbuka tayari Uingereza ilikuwa ikipata faida kubwa kwenye biashara hiyo ya afyun opium huko China. Hivyo basi, China ilipogoma amri ya Uingereza ya kutositisha biashara ya afyun, Uingereza iliamua kuishambulia China katika vita maarufu vya afyun Opium War ya mwaka wa 1840 na tena 1858. Ajabu ni kuwa vita vilipoanza, raia wa China waliungana na Uingereza katika kuisaidia Uingereza kuishambulia China kwa sababu hakuweza kuishi bila afyun opium. Hivyo waliamini kuwa iwapo China itashinda vita hivyo, afyun itapigwa marufuku. Kwa hivyo walipambana na serikali yao ili Waingereza washinde, ili wao waweze kupata afyun bila kipingamizi. Hivyo vita ikawa kubwa sana. Katika vita hivyo China ilishindwa vita hiyo na ikalazimisha kukubali biashara hiyo ya afyun opium. Madhara mengine ambayo China iliyapata kwenye vita hivyo vya opium, Anglo-Chinese War ya mwaka wa 1839 na 1842, Opium War, na inaumiza mpaka leo hii eneo la Hong Kong kutawaliwa na Uingereza. Hii ni baada ya Uingereza kushinda vita, ilitawala Hong Kong kimabavu kwa muda wa miaka 56 mpaka Juni 9, 1898 Uingereza waliposaini mkataba wa kuikodisha ardhi ya Hong Kong kutoka utawala wa China, wakati huo ukijulikana kama Qing Dynasty, mkataba uliojulikana kama Convention for the Extension of Hong Kong, ulioipa ruhusa Uingereza kuitawala Hong Kong kwa muda wa miaka 99 hadi tarehe 1 Julai 1997. Mkataba huo Uingereza ilisaini na China kama adhabu ya China kulipa fidia ya gharama ya vita vya Opium War. Hivyo tokea hapo matumizi ya afyun nchini China yaliendelea kutumika kwa kasi kubwa, na hadi kufikia mwaka wa 1912 robo ya wanaume wote nchini China walitegemea matumizi ya afyun katika maisha yao. Tatizo hili liliendelea hadi pale biashara hiyo ilipokuja kukomeshwa chini ya utawala wa komunisti wa Mao Zedong mwaka wa 1949. Hata hivyo, biashara hiyo iliendelea kufanyika kwa asili kubwa hadi baada ya vita baridi kumalizika, ndipo matumizi ya ulevi wa afyun yalipungua, lakini matumizi ya madawa yanayotolewa ndani yake kama heroin yamezidi kuendelea kutumika duniani. Mpaka sasa China ni moja ya mataifa matano ambayo ni soko kubwa la madawa ya kulevya duniani. Hong Kong ni mojawapo ya eneo ambalo linaumiza sana kichwa serikali ya Beijing. Macau ndio kitovu kikuu cha anasa na ulevi duniani. Asilimia 60 ya wakazi wa Macau ni walevi wa anasa, wa karibu asilimia 24 ya walevi wa anasa duniani kote. Asilimia 30 ya vijana wa China wanaupenda Uingereza na Umarekani kuliko Uchina ili kuenjoy raha ya kuishi kwa uhuru utakavyo duniani. Hivi ni vita vya Opium War. Kwa makala bora kama hizi usisahau kusubscribe, ku-like, Kushare na ku-Comment.